Umeonaje show ya Diamond Sumbawanga ameingia kama Mkorea ambaye anacheza movie?
Nani? Anko.
Diamond amepiga show ya kibabe Sumbawanga kwa mara ya kwanza kabisa, ameingia kwa staili ya pekee kabisa, na nimeona the way pongezi zilivyomwagika, maua yamekuwa ni mengi sana kwa Diamond baada ya kuingia pale kama amekata panga hivi shwa.
Anko Swala. Anko ile siku alipambana.
Show ya kibabe hiyo.
Kama sikosei nilimpa pointi 2 Songea.
Okay, ile show ya Songea.
Ya ufunguo ile. Kidogo.
Alikuwa anakuja kuja.
Ya Sumbawanga, ile the best.
The best. Unampa maua yake hiyo.
Mimi ya Sumbawanga sipingi. Sasa hivi namuitaga anko. Sawa? Show ya Sumbawanga anko amefanya kitu kizuri. Amevunja nahisi baada ya Chui hayupo, si ndio? Ndio Rayvanny hayupo. Rayvanny kwa Marekani, amesharudi eh? Nimeona kuna kiposti kuna Bishams. Ashikashika kiuno kidogo. Ama leo akiona sijui itakuwaje leo. Umeona sijui. Lakini mwisho wa siku alichokifanya anko pale Sumbawanga amefanya kitu kizuri. Ndio hivi vitu ambavyo tunavizungumza kila siku. Fanya kitu ambacho hata mtu asiyekupenda ataharibu bando lake kuangalia. Mimi nilimwangalia nyumbani zaidi ya mara 4 kile kipande chake kile cha show kile. Narudisha nyuma naangalia, narudisha nyuma naangalia, nasema yes. Huyu ndo Diamond Platnumz tunayemjua sisi, yule wa miaka 5 nyuma. Sawa bana. Na uzuri ni kwamba nimependa vile vile wameenda kwa wazee, wameenda kwa wazee na wazee nao wengine wamekuja pale uwanjani kumpokea, wamemtakia baraka. Na hata yeye kidogo aliumiza kichwa, idea mzuri nimependa. Wale madensa wake wamefanya kitu kizuri. Yule mpiga ngoma kama ndo anamuita kama master, nimependa alichokifanya. Sasa bana, nimemwona Mwambino anaingia pale, kimikwala mikwala fani mizito, nimependa alichokifanya. Mnyaelewa sijui. Lakini mwisho wa siku akishatoka hapo, aingie studio atoe bakola ambayo itashika namba kubwa kwenye mitandao. Sawa?
Kwenye digital platform.
Kwa sababu unakuta anafanya vitu vizuri kama hivi. Lakini utakuta Nasibu baba lao. Sasa wewe idea nzuri. Unakuja na baba lao tena?
Idea kali.
Unakuja na baba lao leo hii? Sibona niambia itapita. Au my baby nitaelewa ngoma imetoka juzi. Wewe unipige shoe, utaelewa. Lakini unakuta kama alichokifanya Sumbawanga juzi ni bonga idea kali sana, nimependa, nimempa maua yake. Nimempa maua mawili tena, sio matatu. Au sio bana? Lakini anaingia na nyimbo gani?
Yaani ubunifu ni mzuri ameufanya, lakini ameingia na nyimbo gani pale?
Wewe umemwona mzee wa Bwax alichokifanya?
Mzee wa Bwax, mtoto wa nje ya ndoa yule.
Alichokifanya mzee wa Bwax umekifanya? Umekiona? Mzee wa Bwax hajaingia na panga, hajaingia na shoka, hajaingia na ngoma, hajaingia na kenge. Sawa? Lakini mzee wa Bwax anawaambia mashabiki, hebu zungukeni uwanja. Mashabiki wameondoka hapa pote wanazunguka uwanja. Naomba mrudi hapa hapa mlipokaa. Mashabiki wanarudi. Safi kabisa. Tunataka vitu kama vile. Hajaweka bleach, hajaweka nini, hajapiga kelele, ya, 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 mpaka sauti inakufa. No. Yaani ameshika tu hivi. Ye, ye, ye. Ye, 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 ye. Zunguka uwanja. Kwe, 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 kwe. Oya, uwanja mzima unazunguka mzee baba.
Kauli ya mzee Bwax sio kauli moja tu.
Uwanja mzima kuanzia hapa mwanzo mpaka mwisho unaona kitu kinachofanyika.
Wanazunguka.
Mzee wa Bwax akona mbona mashabiki wangu siwaone hapa? Hebu naomba mrudi, anawaita tena. Oya, wale machizi wamerudi kama wote. Yaani uwanja mzima umekubali anachokifanya mwa. Sasa yule ndo msanii na ile ndo show tunazozitaka sisi. Sawa. Unaweza ukajikuta unatumia hela nyingi,
kumbe inabidi vitu simple kabisa.
Sasa nyota. Sasa nyota ikishashuka lazima utumie nguvu.
Nguvu. Nyota ikishuka.
Yule zishabiana. Umemwona mzee wa Bwax nakuuliza, au fans yoyote aende kwenye clip ya mzee Bwax? Alichokifanya yule mwamba sijawahi kuona kwa wanamuziki wa Singeli. Pale Sumbawanga unawakimbiza watu, twende huku. Sio nenda mmoja, wanaondoka kijiji kizima. Twende huku. Alafu yeye yuko stejini pale pale, wala hajashuka kusema anakimbizana nao. Na wala alukiluki kama Masai, ametulia tu hivi. Twende huku, watu wanaondoka. Rudi, watu wanarudi.
Singeli hiyo.
Mikono juu. Kwa mara ya kwanza nimeona mikono, wasanii wengi wanaperform mikono juu, watu wako hapa. Nataka bendera na kopo juu. Oya. Kama mbele. Singeli hiyo.
Singeli nadhani inaenda international zaidi sasa hivi.
Hiyo singeli hiyo.
Sio show hiyo.
Idea mzuri aliyoingia nayo. Ameenda kuwapa vibe gani mashabiki pale? Ameenda kuwapa furaha gani?
Diamond sasa
Ndio tunarudi pale pale. Aingie studio atoe ngoma mzuri.
ameingia na mawigi pale, wigi jeupe na mavazi mekundu nini, lakini wengi wamekosoa lile wigi ambalo amelivaa kwamba Diamond ameingia vizuri, ubunifu ni mzuri na yale mapanga, lakini kulikuwa kuna haja gani ya Diamond kuvaa wigi?
Idea mzuri, mwisho wa siku anakuja kufeli usiku. Wewe umeshamwona Mchina ashika panga na nywele ameshika wigi? Wachina watu wanapala. Master. Yeye maana yake ni master. Ndio maana apigwa ngoma ile. Bana master njoo, kuna ugeni hapa au kuna watu wamekuja kushafua hapa. Yeye anakuja kuharibu hali ya hewa. Sasa wigi ya nini?
Lile wigi jeupe lile.
Wigi sasa ingevalisha Zuchu.
Yaani yule binti ndo angevaa wigi.
Tuondoke na watu wengine bwana.
Kwa hiyo lile wigi ndo limevuruga kila kitu.
Umeona show ya Mzee wa Bwax? Si alikuwepo pale, ajifunze sasa. Kama vipi ni aimbe singeli tu. Aondoke na kijiji. Tunabadilika si maisha tu.
Okay.
Sisi tunaomba dua kajaze arena huko 2-0.
Okay.
Sumbawanga Makonde akaenda peke yake anaondoka na wote wale. Anapita hivi. Kwa hiyo Sumbawanga juzi ameenda na mama wapi? Kusini mzima imetikisika, tuondoke.
Lakini umeonaje vibe la wana Sumbawanga? Sumbawanga vibe baada ya Diamond kupanda.
Safari hii nimekuambia mjomba, anko ameenda kwa heshima. Unaona hawajaanguka? Hamna leo mia mgongo. Wale toka juu mpaka chini. Unakumbuka Rayvanny?
Miaka ile
Miaka ile hapa juzi tu hapa na.
2018.
Sasa ndio miaka ile, si juzi tu hapa. Miaka ile kwani mzigo umeanza juzi? Sio ameanza miaka hiyo hiyo.
Sawa. Sawa.
Safari hii Sumbawanga wameitika vizuri na wamemuombea dua. Na wamempokea anko wao.
Hawajaporomoka jukwani, hawajaporomoka jukwani kama kipindi kile.
Baraka yenu. Ya show imeenda sawa, jukwaa safi. Sio juzi jukwaa tunatumia milioni kwa milioni lakini tunatoboka. Sumbawanga nao nyoko. Wale hapana. Sema nimependa uzuri bana, sisi tunachopenda kwamba matamasha yetu yakifanyika yafanyike salama, bila maumivu ya watu kwenda hospitali, bila vifo, bila majeruhi. Unajua zile. Mimi ninachopenda zaidi kwamba kwenye mashow zao yote, sio kwa Diamond tu, sio kwa ETV, sio kwa Clouds, sio kwa nani. Mimi napenda ile matamasha yakishapita yatoka salama. Hata nyinyi mkija tunapata cha kuzungumza. Lakini kama msiba umeshatokea kama mara mwisho na Mungu walikuja kusana na Yanga hapa, kosta yao moja ikabasti njiani, wamepata ajali, wengine majeruhi, wengine wamekufa. Mungu lazima hadi pepo pone amina. Kwa hiyo mambo kama yale pale sasa tutarajie. Kwa hiyo tunatarajia vitu viishi viende kwa amani, virudi kwa amani, ili tuje kuchambana hapa na tuje kuwekeana sawa na tuongee kwa fact na tutoe madini makali. Sasa mmoja akishapata tatizo tutaongea hapa mimi na wewe? Hatuwezi kuongea. Kwa hiyo ninachopenda amani imepatikana na usalama bado upo. Kwangu mimi inatosha.
Okay. Sawa, niliona pale juzi Diamond aliandika kwamba ni vyema wanaoandaa matamasha ni vyema wakajifunza kupitia matamasha ya Wasafi Festival kuanzia sound, ubunifu na vitu vingine.
Ana sound bana. Huko atoke bana. Sound Clouds peke yao. Sound. Ukitaka sound mtafute Mwijaku. Clouds ana sound. Clouds hata mtoto mdogo akilia mwishoni kwa unasikia sauti huko. Sound mchezo. Sasa unajua huyu hata mnaweza nasema hivi, mnakunywaga nini? Mnakunywaga nini kabla mjaongea? Anapenda sana kujifunga data mchizi. Sawa. Yaani ina maana watu wajifunze nini kutoka kule? Wewe umeanza na wasanii kibao, jifundishe kutoka kwa Makonda, enda peke yake hapo Chitoda anachukua kijiji ndio kujifundisha. Wewe enda na kosa za watu kibao, waandishi, kameramani, wasanii kibao. Yaani ina maana Clouds wajifunze kwao. ETV wajifunze kwao. Wao ndio wajifunze kule.
Anazungumza kwamba wale waandaaji wa matamasha ni vyema wajifunze kupitia.
Si ndio wao nakwambia hapa? Kwani wao si waandaaji vile vile? Sawa. Huyo Makonde peke yake tu akiandaa tamasha moja tu Mtwara pale, anavunja rekodi yote Wasafi Mtwara. Uongo? Akifanya hivi watu wameenda. Akifanya hivi ameona hivi na Masasi mara mwisho. Wala kukimbia, akitaka kuonyesha ukubwa wangu mimi napendwa vipi, amekaa tu hivi. Kushoto, kulia, kushoto, kulia. Fanya hivi, fanya hivi, watu wanaondoka, fanya hivi, lala watu wanalala. Amka watu wanaamka. Upigi kelele, uimbi chomoa, wala chomeka, wala umwagi maji. Mashabiki wenyewe wanaondoka na wewe. Nyimbo mzuri tu, mzee baba. Kama una nyimbo mzuri utafosi kuvaa mawigi, utaweka vipini, utafanya kila kitu. Ile mradi tu balance mchezo. Lakini sisi wazee wa Cuba tunajua hamna kitu. Kwa hiyo aache kujisifia. Hawa au ndo wakubwa, yeye ndo mdogo. Yeye ndo ajifunze kwa Clouds, ajifunze kwa ETV, ajifunze kwa matamasha yote aliyoyakuta kwenye muziki. Sisi tujifunze nini kule kwake? Mara umeanguka, mara umeme hamna, mara hapa sijui Zuchu amepigwa makopo, ndo tujifunze sisi mambo yale. Mambo ya ufungwa wamefanya wangapi? Mambo ya kupanchi panchi wamefanya wangapi? Sawa bana. Kama mwanaume aje na kamba pale taifa pale.
Sawa, yes. E bwana, jambo kubwa ni mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao, the way alivyoingia na ubunifu pale jukwani. Diamond aliingia kama Kikorea hivi, kichina china. Diamond aliingia pale akachomoa mapanga, lakini pia Diamond alivaa wigi kama nani yule, nimeona wambea wamemtaja kwenye Instagram kwamba amevaa wigi la yule mama yule. Sasa nikasema nikaona kidogo mambo sio mengi, lakini kwamba MENEJA Dingano leo ameamua kumpa maua yake kwa mara ya kwanza kabisa mwanamuziki Diamond Platnumz the way alivyoingia pale jukwani kwenye tamasha la Wasafi Festival. Cha muhimu ni kwamba mtazamaji, na wewe una nafasi kubwa ya kuweza kudrop ama kudondosha comment hapo chini kuhusu show hiyo ya Diamond Platnumz kwenye tamasha la Wasafi Festival. Na hii ni PTV Tanzania, channel yako pendwa kabisa. Tunasema asante sana kwa kutuamini na kuweka bando lako la 15,000 kwa ajili ya kutizama interview ama mahojiano na MENEJA Dingano. Shukrani sana mtazamaji kwa ushirikiano wako, na hii ni PTV Tanzania.
What's up everybody, Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?